Yo, what up, what up, welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Like, subscribe and comment. Yeah, so hapa kuna story fulani nimecheki hapo Citizen. Ni story na makarau walikuwa involved na kumurder wasee wawili tena. So how did this happen? Ili happen katika kunahitaji Kahawa West. Maize farm fulani kuko Kahawa West. So allegedly hao maboy wawili, mmoja anaitwa James, mwingine anaitwa Daniel. Mmoja ako 26 na mwingine 49. So allegedly waliingia kwa hii farm. Ni maize farm. So waliingia kwa hii maize farm ati kuiba mahindi and wakashikwa. So vile walishikwa na huyu mwenyewe akawaitia makarao. So karao mwenye alikaa ni sergeant na mmoja alikuja ni administrative police walikam. And then katika hiyo harakati wakawapiga, wakapiga maboi wawili na wakawapea mahindi, I think, na pilipili. Wakawakulisha mahindi raw na pilipili. So katika hiyo harakati hawa wasee wakiwapiga wakaona wamezidiwa, wakakimbiza, wakawapeleka police station. But kwenda police station wakaona hawayuko fit, kwenda hosi wakapeleka mmoja wao hosi. Huyu boy ikakuwa ako worse na akadedi. Nacheki. So wote wawili wakapass. So wote wawili kupass ndio lazima mfanyiwe anaitangwa nini? Hii kuangalia upasuaji, lazima muangaliwe what's the cause of death. Cause of death ikakuja ikaonekana ni walihitiwa sana, inaitangwaje ile trauma, kugongwa na kitu, blunt trauma, na pia walikuwa wamekulishwa mahindi na pilipili. So kwa system hiyo ilionekana mahindi ziko raw, hazijapikwa. So na wale watu wenye wako involved na hii story yote ni makarao wawili na huyu farm owner. Cheki. So sasa hii story inakuwa ni tricky sana cause wakisema hawa wasee walikuwa wamekaa kuiba mahindi na mliwashika, mbona mliwapiga? I thought inakuanga ni tusichukue sheria mkononi. How does it end up that makarao wawili na msee mmoja wenye ni citizen mnapiga wasee hadi mnawamurder? Unacheki? So the point of yeye kuita makarao ilikuwa ni nini? Wakam wawapige. Juu kama ni kuwapiga maybe basi mngewapiga tu huko. Lakini sasa makarao walikuwa ni wa nini? Enyewe saa zingine juu mi hata tuseme niko mwenye hiyo farm. Nimeshika wasee wanaiba mahindi. Ndio makarao chukueni. Yes, wanaweza kuzwa kidogo ile kuweka in order. Ketini chini, kaa chini, simama, keti. Kidogo tu, ngojeni hapo. Makarao je, chukueni hawa watu. Tumeshika wakiiba. Na nikicheki makarao wameanza kuwavaa ni zi, zi, endeni na wao, mimi nimewaita kama mimi nimewashika wakiiba nikawaita nyi polisi. Sijawaita mkuje mwapigie hapa. Hiyo ni ngori. Sasa unaona kama vile hawa wasee wamededi na family zao lazima wa demand justice. That means farm owner nao makarao lazima wataenda ndani. Kesi, kesi, kesi until mwenye atapatwa na makosa. Juu ni sheria inakuanga very clear that hatufai kuchukua sheria mkononi. Lakini hii vile umevaa wasee, mnaweza wavaa kidogo. Unajua, lakini si kwa kuwapiga na vitu. Juu inakuwa hawa wasee walihitiwa na object, walikuwa wamehitiwa sana na ilikuwa ni cause of death, walikuwa na bleed plus hizo mahindi. So ni za nini hata tunawalisha mahindi hazijaiva? Sijui makarao chukueni hao tumeshika ni wezi. I don't think kuna wangekosa hata damage kubwa hivyo kwa hii maize farm. Yes, ni wezi, hatutaki ku encourage wizi. Jua hiyo tunakuvaa kidogo, alafu tunakupena kwa makarao. Endeni huko mbele. Lakini kuhusikana hii manzee kuwa murder ilikuwa ni ngori. So hao maboy wawili wakadedi, makarao ndio wako accused. Alafu wa makarao inakuwa si mara ya kwanza, pia kuna msee amejitokelezea akasema walimuassault some time back. So inakuwa makarao bado wana hizi tabia zao, sijui ni aje. Hii utumishi kwa wote inakonga sijui ni aje. So ni either hii farm inapeanga makarao do for protection, ama mbona ni waite mkuje kupiga msee instead mumshike. Juu hata sijaona situation kama hiyo. Karao wanakuwa involved na vitu kama hizi kupiga wasee. Si mchukue mpeleke kwa police station. So by the way, talking of makarao, kuna video pia nimecheki ya traffic officer. So amesimamisha basi and ati bila hata kuangalia akaanza kuambia that mmebeba excess. So hata shida inatokea ni kuna msee hata ana record hapo anauliza, wewe umejuaje tumebeba excess na hata hujaangalia ndani ya gari? Yeye anasema hapana, nyinyi mmebeba excess. Hata hapo wase wengine wanakaa wanasema aya, mmekataa kutubeba, ati mtaki kubeba excess, mmekuja kushukua hapa mbele juu ya kuwa na excess. So wanauliza mko na excess gani?
So inaonekana huu karao ni kama alikuwa anataka kutobokewa, but hao wakaamua hatukupatii kitu, unaona? So unajua kuna ngoma fulani ya Siwa husema hiyo chua niko hadi kwa budget, sikupatii kitu. Unacheki, ni kumwambia kila kitu iko kwa budget juu sikupatii anything. So huyo karao sana akani kana anataka kuandikia makosa, but hawa sio wanazua mbaya sana, waambia zi hatukubali. So huyu karao I think alikuwa na push hivi watoboke. Either inaweza kuwa ni karao mni kwa hiyo route. Juu sidhani unafaa tu kusimamisha useme ati tuko na excess. Excess gani? Unaona? But ni karao wa kawaida na sisi tunajuana, tunajua tunafaa kupiga choni yako kila asubuhi. Ingekuja tu kama wamempiga, but hiyo walianza kuvutana, yeye mko na excess nini nini. Makarao wanakuwa ni nini? Si mpige job yao yenu. Nyinyi mnakuanga mko job, mko na mshahara, sisi huku nje ndio tunateseka, tunajaribu kusurvive. But still mnataka kututuanisha cha nguvu. Mzee, hiyo ilikuwa ni very sad. Na sijui hii police nini yetu. Ile siku ilikuwa imewekwa utumishi kwa wote, ilichangewa tu National Police Service. Ilikuwa inakaa ni kama inaenda kuwa fiti, but imeanza kuwa na some rotten potatoes, rotten potatoes. But they talking of rotten potatoes, kuna series fulani kama hujaicheki enda ucheki, inaitwa 61st Street. Hii 61st Street ni story ya makarao. Hao makarao kuwa na wanapiga madeals na madrug dealers na tu wase wanapiga crime kwa mtaa. Unacheki na magangs. So kwenye kenye hufanya ni hizi gangs hutoa do kwa makarao for protection na ma cover ups. Unaona hii gang ikihusika kumada hii side ingine inakuwa ni kuna cover up. Msee wao tuseme akienda ku snitch, kuna msee wao ameenda kwa gava anataka kuwa snitch, wanatumia makarao kumada. So unapata inakuwa ni ma suicide, ma overdose. So katika hizi maharakati karau moja anaamua sasa ku snitch hii story yote. So inakuwa hawa magangs na makarau wanataka huyu karau wa mado. Then huyu karao tena, huyu karao ni white, anatafuta lawyer black ndio kufight hii system. Juu lawyer amekuwa akifight hizi vitu zote kwa community. So anasema the best person ni huyu lawyer mwenye amekuwa akifight hii stuff. Hiyo series ni very interesting. By the way, itakuwa hapa hiyo nini? Ni series moja interesting kwa season 1 na 2. So hii story inakuwa kwa season 2. But pia hii story yote vile inastretchiwa inaanza season 1 inaenda hadi 2 ni kitu moja interesting sana. Cause kutoka season 1 huyu karau moja ako involved na cover up ya murder. Wana try kupin murder ya karau moja kwa boy fulani. So ako involved na hizi vitu zote, anaenda akiziona, akiokotanga evidence. Alafu then kwa season 2 ndio anakam kusnitch. So ni series moja moto sana. Season 1 na 2. I think iko na episode kitu nane nane. Ukaanza kuicheki ni series hiyo hutataka kuacha kuiwatch. Kama unaanza saa hizi season 1 utawatch yote karibu yote hadi kesho asubuhi juu iko very interesting. So that's a good one, that's a good one to watch. Anyway, talking of makarau, nini ingine ya makarau nimecheki? Yeah, hakuna. But then nimecheki wasee wa Dandora hapo West, wasee wenyewe waenda kuokota ma waste hapo Dandora. Nimecheki the county government imekuwa instructed, county government na NEMA wamekuwa instructed kupay wasee 10,032 25.8 million due to air pollution. So hawa wasee walipeleka county government kwa koti, wakasema that walipollute the air na kuweka in very bad conditions juu ya hiyo waste, kudispose waste huko Dandora. So the issue actually, mi niliona hii do ni mob, lakini sikuwa nimeona namba ya watu. So compare nao ni 10,032, mumepewa 25 million, 25.8 million. That means kila mse anaenda na 25K. Lakini hii do pamoja ni do mob sana. So hata nikashangaa, hii do ni poa by the way kulipo for damages, but 25K ni kidogo. Nashuku kunaweza kuwa na more complicated health complications zilikame up kutoka kwa hiyo waste. Juu hii waste ni anything, kutoka kwa mahosi, kutoka anywhere. Hii waste ni waste ya anything. So inaweza kuwa na more health complications na more damages to the environment. Hata after hii ruling na Milimani High Court, after hii ruling na hii koti, what action does the Nairobi County government take to ensure that hii environment inakuwa cleaned up, kuna proper disposal ya waste? I think hakuna kitu yote watadu.
Still hata kama wanasemanga ati sijui inaraniwa na macartels, lakini ni easy, tunafaa kusafisha hii kitu. Is either itusaidie tu ku nitangoje ku recycle vitu ama kuproduce energy ama kitu, hii kitu itoke hapa. Juu hiyo waste ni mob sana. Juu sasa itakuwa ni kama hao wamelipwa kukaa wengine tena waende tena wapeleke tena kwa koti. Juu I think itakuwa na wase wengi sana basi wenye wanapeleka Nairobi County Government kwa koti na NEMA. So vile wase wamelipwa 25.8 million, mimi nilikuwa nimeona ni domob, but due to the number ya wase, kila mtu anagusishwa 25K. Sasa unashangaa hii do tunafaa tu kila mtu tugawane, ama tuseme hii do yote tufanye nayo kitu kama kigroup. Jikiwa tukiwa tumeshikana ndio hii do iko na nguvu. Juu 25.8 million. Lakini nikiwa peke yangu hii do ni 25K. What could be the best option? It's either tufanye kitu kama 25.8 million ama nifanye kitu kama 25K. Yeah. Sijui hapo unafikiria nini? Anyway, weka comment hapo, like, subscribe and comment. Hapa ni Eastside. Peace out. See you on the next one.
Excess imekuwaje? Mimi ndio umenibeba pale ukikataa watu wasiingie. Hadi huyo akakataa. Sasa excess. Mimi ni wa news. Mimi naenda kuweka kwa news huko. Haya.
Kamera iko sawa, iko sawa.
Na niambie Ruto pia. Haya.
Kweli mbele ya Mungu tunayemwabudu
Na excess iko wapi? Umeingia huku kwa confirm? Haya.